Wapendwa wa Kristo, jamani, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu wetu kwa kukutana tena leo kwa njia moja au nyingine ya television, aidha ya audio, aidha ya moja kwa moja. Hatuna kingine ambacho tunaweza kusema kama sio kurudisha sifa kwa huyu Mungu aliyetupenda kiasi hiki. Nilipendwa na Mungu mpaka najisikia fahari. Kama na wewe ulivyopendwa na Mungu, sijui fahari hiyo kwako naichukulieje. Nataka tuongee neno moja linasema kiwango chako cha kumwabudu Mungu. Kiwango cha kumwabudu Mungu. Tunamwabudu Mungu kwa kiwango gani? Aidha tumwabudu Mungu kwa kiwango gani? Au wewe unamwabudu Mungu kwa kiwango gani? Unajua neno kiwango, walio wengi wanajua. Kiwango tunataka kuonesha kama ni kipimo fulani hivi. Ni dose gani ambayo tunatakiwa tumwabudu Mungu wetu? Aidha wewe humwabudu Mungu kwa dozi ipi? Naamini mpaka hapo nitakuwa nimefungua neno langu, litakuwa liko wazi mbele yako. Kumwabudu Mungu, maandiko yameniambia Zaburi kwamba kumwabudu Mungu kuna sharti moja, kwamba inawapasa tu wanyofu wa moyo. Kama kumwabudu Mungu yawapasa wanyofu wa moyo, hiyo inatuonesha kwamba kumwabudu Mungu si jambo la kila mtu kulifanya. Hapana. Naomba nitoe hii tangazo, dunia mujue kwamba kumwabudu Mungu si kila mtu anatakiwa kumwabudu Mungu. Hata ugali, kuna wengine ambao hawalagi ugali, wanakuambia huyu alipigwa marufuku kula ugali. Hata ukiniambia nyama ndo tamu, ukiniambia mchele ndo aswa, ukiniambia samaki, kuna wengine vitu hivyo wamekatazwa na madokta. Sasa dokta wa madokta, Mungu wetu aliyeishi tangu zamani mpaka zamani zijazo, anasema hivi, na yeye kama walivyokatazwa wamoja kula samaki, kula nyama, kutembea na hivi, basi na yeye alikataza katika kwa shurti lake yeye katika hatua ya kumwabudu. Anasema wamkaribie watu wenye sifa moja ambayo ndio hii nimesema ya Zaburi, kumwabudu Mungu kwa wapasa wanyofu wa moyo. Kwa hiyo unapoona kwamba moyo wako hauko tayari, hauko safi, acha kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu hatuendi tu kanisani, hata ndani mwako huwa unamwabudu Mungu. Hata barabarani kuna watu wanamwabudu Mungu, hata kazini unaweza kumwabudu Mungu, na popote penginepo unaweza kumwabudu Mungu. Kwa hiyo kumwabudu Mungu ni jambo la kwanza. Kuna wapasa wanyofu wa moyo tu, iliwekwa mipaka. Hatuji hapa kama sehemu ya kucheza, hapana. Tunakutana hapa kanisani kumwabudu Mungu, na tunapokutana kwa ajili ya kumwabudu Mungu, walio wasafi waje kumwabudu Mungu, walio wasafi moyoni. Sasa twenda kwa habari ya kiwango. Kiwango cha kumwabudu Mungu kinatakiwa kiweje? Kiwango unachokifanya cha kumwabudu Mungu kinatakiwa kiweje? Tunasema hivi, kumwabudu Mungu ni jambo linalosukumwa na kitu fulani ambacho kitakuwa kimo ndani mwako. Ni kitu gani kinachomsukuma mwanadamu kumwabudu Mungu kwa viwango vingi, aidha kwa viwango vilivyo chini? Ni kitu gani tukitafute kinachomsukuma? Unajua, hebu tuende kidogo. Wakati mtu anasema naomba maji ninywe, yale maji hayahombi kwa bahati nasibu. Hapana. Yale maji anayahomba, kuna sababu ya kuomba hayo maji.
Ni kwa sababu ndani mwake kuna mapungufu tayari ya nini? Amepungukiwa na maji. Viwango vya maji mwilini mwake vimeshuka. Sasa inatakiwa vijazwe vifike pale kwenye mlingoti. Ndio maana mtu anasema kwamba naomba maji ninywe. Hayaombwi tu kwa sababu ya kuomba, hapana. Nimemwona jamaa yangu mmoja Ngejeju ameniambia kwamba yeye kuna mara kipindi cha mvua mvua hichi. Yeah, kipindi cha mvua mvua anaweza kunywa maji mara moja kwa wiki. Yeah, mara moja kwa wiki, akinywa sana mara mbili. Unamsikia? Alafu wewe kuna wengine yeye hutuanga maji kama vikombe vitatu vinne hivi kwa siku. Nina lidume langu hivi lenyewe, mkikaa na lenyewe kwenye mlo. Ni wewe muwekee mpaka maji pembeni pale. Linavyokula ndivyo linavyokunywa. Na ndiko nataka utoke sasa hapa tuangalie sasa je, kinachompushi mtu anywe maji ni nini? Kuna upungufu fulani umetokea ndani ya mwili wake, kuna haja kwamba niongezee, nimepungukiwa. Sasa je, wamwabuduo Mungu hao ambao wamesema kwamba wanyofu wa moyo wanamwabudu nao, kitu gani kinawapush kwenda kumwabudu Mungu kwa kiwango hiki au kiwango kile? Nitakuomba ngapi? Samahani kidogo. Ya, nitege sikio kama dakika 10 hivi tu. Tuwe tumemaliza. Niongezee dakika 10 tuwe tumemaliza. Kiwango cha kumwabudu Mungu. Ninaposema kumwabudu Mungu, watu wengine wanafikiri nini? Hebu ngoja tuangalie kuabudu. Sio kwamba ni kiwango cha kusujudu unapiga magoti. Kiwango cha kumwabudu Mungu kwa lugha nyingine ni hiki. Ni kiwango chako cha kumtafuta Mungu. Yes. Ehe, neno limefika mahala pake. Yaani kiwango chako cha kumtafuta Mungu kinaelezwa na nini? Nini inamsukuma mtafute Mungu? Aidha kwa kasi, aidha kwa hali kawaida. Utaniuliza mbona hujasoma andiko? Nimeshasema moja tayari, lakini nina andiko ambalo tutataka tulisome hapa baadaye. Kinachokufanya umwabudu Mungu kwa kiwango hicho unachomwabudu, wewe, yes, wewe unanitazama. Kinachokufanya umwabudu Mungu kwa hicho kiwango unachomwabuduji ni kitu gani? Kinachokufanya umwabudu Mungu kwa level hiyo si kitu kingine, ni namna gani wewe unamjua Mungu. Basi ina maana namna unavyomjua Mungu ndiyo inakusukuma umwabudu Mungu kwa level ipi. Hakuna vingine, hatutafuti maneno. Fulani mbona anamwabudu Mungu katika kasi ile? Yes, ndivyo anavyomjua Mungu. Mbona fulani anamtafutaga Mungu hivi kama aende kama siende? Yes, ndivyo anavyomjua Mungu hivyo. Ndio level ya kumjua Mungu hiyo alionayo ndani mwake. Usitegemee kwa mtu asiyemjua Mungu vizuri kwamba atamwabudu Mungu kwa viwango vinavyotosha. Hamna. Tunamwabudu Mungu kwa viwango vile tunavyomjua. Tunamtafuta Mungu ni kwa vile tunavyomjua Mungu yukoje. Kuna mtu akiwa na rafiki yake ni gavana, aidha ni mkuu wa polisi, yani yeye kwenye matatizo yake yote huwa anamtafuta sana huyu jamaa, na utakuja kukuta kwenye simu yake ukiikagua, huyu jamaa huwa anaongea na nani zaidi sana, wale watu wakubwa wakubwa anaongea na nani sana zaidi, utakuja kukuta ni huyo jamaa au gavana au huyo mkuu wa polisi. Kwa sababu gani? Anajua kwamba huyu jamaa uwezo wake wa kunisaidia Sijui nani mwingine ambaye anaweza kuwa na mfano wake, hakuna. Matatizo yangu yakitokea, jamaa ndo huwa anafanya hivi, ili ikitokea na wewe kufanya hivi, boti zangu kule, duka zangu zikifanya hivi, magari yangu yakifanya hivi, huwa anampigia haraka sana, anatafuta suluhisho. Na wewe kiwango cha kumjua Mungu ndicho kinamsukumaga mtu amtafute Mungu kwa namna gani, kwa kasi gani. Kuna wengine wanamtafuta Mungu shida zikifika, ndio nakuta kiwango cha kumtafuta Mungu, jamani, mtoto wangu hayuko salama. Wewe Mungu hatuendi naye hivyo. Sababu babako kaumwa tu, mamako kaumwa, mke wako kaumwa, sasa ndio unataka kuongeza viwango. Na sio vibaya, sikatazi, lakini sisi hatuongezi viwango vya kumjua Mungu, aidha kumtafuta Mungu kutokana na nini? Na kwamba nimepata shida fulani hivi, nina kesi polisi, Mungu ingilia kati. Hatumtafuti kwa sababu hiyo. Tunamtafuta Mungu kwa level hii, kila mara tunamtafuta Mungu kwa staili hii, kwa sababu hiyo ndiyo kawaida yetu. Hatumtafuti kwa sababu tumeingia kwenye shida fulani, hamna. Tulikuwa kwenye shida kubwa na Mungu alikuja akalitatua hilo shida. Tulikuwa tumefinywa na dhambi, watu walikuwa wameminywa kaba shingo koo, tulikuwa tusemi shetani amekaba kabisa pale. Akaja mwanaume akasema, ngoja nije nitoe jiwe ambalo shetani anakugandamiza kwalo. Akalitoa lile jiwe, tukabaki uhuru, free. Tangu siku hiyo tunamtafuta Mungu kwa viwango visivyo vya kawaida. Sasa wewe ukisubiri unagonjwa ndo unamtafuta Mungu wewe. Nataka ufanye diploma ndo unamtafuta Mungu. Mungu hebu angalia nipate scholarship, burse, ndo unamtafuta Mungu. Akili zako ziko chini sana ukimtafuta Mungu kwa namna hiyo. Hatafutwi kwa namna hiyo Mungu wetu. Ngoja tuende tuhakikishe kwanza Daniel. Daniel kama kutakuwa msomaji Daniel, acha ngoja tu niende mimi mwenyewe. Daniel 6:6 mstari wa 10. Maana nikipasoma mwenyewe najua nitaweka pozi wapi. Daniel 6:10. Hebu sikia, tunamtafuta Mungu je kwa sababu ya matatizo au tunamtafuta Mungu kwa sababu ndiyo kawaida yetu? Hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia chumbani kwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo kale. Naomba nirudie andiko hili. Hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani kwake, na madirisha katika chumba chake yakifanyeje? Yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake. Kama ningiliishia hapo, Daniel angelionekana ni hajui kumtafuta Mungu. Kama hilo andiko lingiliishia hapo, tungesema Daniel alikuwa na matatizo. Kusema tu kwamba akaanza kumtafuta, akawa kupiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru, akashukuru, akashukuru mbele za Mungu wake. Kama andiko lingiliishia hapo, Daniel tusingelikuwa tunamuita ni jembe, singelikuwa ni mwanaume wa kujivunia. Lakini pale chini si ndo palinimaliza ya kwamba akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Wewe hatumtafuti Mungu kwa sababu tuna shida. Una tatizo lako kama serikalini, una kesi afu unaanza kumtafuta Mungu. Nani alikuambia Mungu anatafutwa kwa njia hiyo? Shida iliyokuwa na mkabili mwanadamu ilikuwa ni dhambi, na alipotutolea hizo dhambi, tukawa huru. Ndo tunamtafutaga tafutaga Mungu kila siku, kwa sababu tunajua alitutolea mzigo gani ulikuwa unatulemea. Ametosha mzigo, na alipotosha huo mzigo tukabaki free. Tunajisikiaga tuko huru kama ndege bustanini, hatuna shida, tukabiliwi na dhambi. Kwa raha hiyo ya kutolewa mzigo ulikuwa unatulemea, tunamtafuta Mungu visivyo kawaida. Kwa sababu hiyo ya kwamba Mungu alikuja na akatutoa kwenye dhambi na kutuingiza nuruni, tunamtafutaga Mungu visivyo vya kawaida. Sasa wewe unamtafutaga Mungu kwa kiwango gani? Wewe unamtafutaga Mungu kwa kiwango gani? Kiwango chako cha kumtafuta Mungu kinatueleza unamjueje Mungu huyo. Je, Mungu wako unamjua tu ni wakuja kukusaidia unapokuwa unaumwa? Unapohitaji mama yako apone hospitali? Unapohitaji babako apone? Unapohitaji mke wako apone? Unapokuwa na lile lingine unataka aje akutatulie, ndo unakomjuliaga Mungu tu hapo. Sisi Mungu wetu hatafutwi kwa hilo. Naongea na Wakristo, siongee na wapagani. Kanisani hapa tuko Wakristo, siongei na wapagani. Wapagani wanaweza kumtafuta Mungu wakigonjwa, hapo ni sawa, kwa sababu ni kwa njia hiyo labda Mungu anaandaa waje kuokoka. Hawana level yoyote ya kumjua Mungu, wanajua tu kwamba Wakristo wanasemaga wana Mungu ambaye anaweza kuondoa magonjwa kwa mtu. Yes. Wakristo wanasemaga ukiwa na kesi polisi, Mungu akiingilia kati anaweza kugeuza mioyo ya majaji na likawa vizuri. Yes. Waachie wapagani level hiyo. Hiyo ndo level ya kuanza ya mwanzo, primary, wala sio primary, chekechea kabisa hiyo. Sasa Wakristo wote ni watu ambao tayari wako chuo kikuu. Wamemaliza chekechea, wakapita primary, wakamaliza sekondari, hawako tena pale, wako mbali zaidi. Wanatakiwa kuwa na level ya kufikiri kuliko hao ambao wangali nini? Wangali chekechea. Sisi hatumtafuti Mungu kwa sababu ya matatizo. Hapana. Hatumwabudu kwa kiwango kikubwa kwa sababu nasikia njaa. Hamna. Nina haja nipate beskeli, Mungu nisaidie hela. Hatumtafuti Mungu kwa sababu hiyo. Na ndio maana viwango vinatakiwa viachane. Ni namna gani unamtafuta Mungu? Kwa sababu ipi unamtafuta Mungu? Si tunamtafuta Mungu kwa sababu katutolea jiwe ambalo tulikuwa limetugandamiza. Wanaume walikuwa waongei, na unajua ukishagandamizwa na jiwe afu jicho ndo linatoka kubwa hivi utafikiri linang'oka. Ndiko tulikokuwa huko. Dume likafika duniani likasema ngoja nikaondolee wanangu mawe yale. Katoa mawe tukabakia uhuru. Kwa sababu ya huo uhuru tunamtafuta Mungu visivyo kawaida. Danieli hakumtafuta Mungu, hajaanza kufunga siku 3 kwa sababu wamemfungia sheria kule kwamba akifanya hili atakayebainika anafanyiwa hilo. No. Danieli hakwenda kwa kasi hiyo. Danieli, kwa sababu ilikuwa ndio kawaida ya Danieli kumtafuta tafuta mheshimiwa wa Israeli, kumtafuta tafuta mtakatifu wa Israeli. Hata matatizo yalipofika, Danieli akasema ndio kawaida yangu kuingia na kumtafuta mtakatifu wa Israeli. Sio unamtafuta Mungu kwa sababu ya shida zako wewe. Sikatai, lakini isiwe ndio sababu kuu. Hiyo wachie wapagani hiyo. Si ikija, yani shida ikija ufanye fanye gisi unafanyaga fanyaga, okay. Sio uende kuonekana kumtafuta kwa sababu sasa ndo shida limefika. Hamna. Je, unamjua Mungu kwa kiwango gani? Hicho kiwango unachomjua Mungu ndicho kitakusababisha ujue kumwabudu au ushindwe kumwabudu. Hatuna neno lingine zaidi ya hilo. Na Mungu wetu atubariki katika jina tukufu la Yesu Kristo.